Mtazamaji, mambo yameanza kuharibika kwa viongozi wa ODM baada ya kumtoa Senator Sifuna kama Secretary General wa ODM. Sasa hivi mtazamaji wangu, ODM hawana imani, left right center wanapigwa. Inaonekana kwamba over 90% ya wafuasi wa Baba Raila Amolo Odinga walikuwa pale wanamuunga mkono 100% Senator Sifuna pamoja na timu ya kina Babu Owino, James Orengo na hiyo timu ya kina Winnie Odinga. Kwa hivyo hii timu nyingine itapata kibarua kigumu sana kuanzia sasa hivi mpaka 2027, watakuwa wanapata kibarua kigumu sana kuweza kuwatuliza watu, kuweza kuongelesha watu, ukizingatia kwamba wafuasi wengi wa Raila Odinga wanaona kwamba spirit ya baba haiko kwa Oburu Odinga na hiyo timu kabisa. Spirit ya baba iko kwa hii timu ya Babu Owino, kina Winnie Odinga na kina Edwin Sifuna, mtazamaji wangu.
Sijui nianzie wapi. Unajua ukishasifiwa unafika mahali unajiangalia tena upya. Niwasalimie kikwenu, mwasindaje? Nimesema vizuri? Kule Busia tunasema mlembe. Mnajua hiyo pia? Haya, hiyo inaenda, wacha iende, kelele nayo ni kidogo tu itaisha. Majina zangu kamili naitwa Catherine Omanyo, mzaliwa wa kule Busia, boda ya Uganda na Kenya. Na mimi sasa ni katibu mkuu wa chama cha ODM. Na sitingishwi. Nimesikia nimeambiwa sijasoma. Wamama mliokaa hapa niwaulize swali. Si ni nyinyi mnatuzaa? Si mmetuzaa? Haya, tena mmetulinda, si ndio? Mkatupatia heshima. Mimi nataka kuuliza swali moja. Nilivyosimama hapa mimi niliachwa ama nilifiwa na baba yangu nikiwa miaka 14. Nikang'ang'ana nikasoma mpaka nikafika university. Hiyo mwendo ya kujisomesha sio rahisi. Lakini Sifuna anatuma Profesa Kibwana kutusi mimi kwamba sijasoma. Kwa hivyo nyinyi kina mama, nyinyi wapiga kura, huwa mnatafuta maprofesa ndio muwapigie kura. Kwa hivyo wenye wajasomesha hapa, nyinyi wengi mliosomesha, lakini labda mtoto hakufika kiwango akaitwa profesa. Hayo maneno ya kunitusi mimi sijasoma ni sawa si sawa? Sio sawa, lakini tunamsamea. Kidogo amemtuma rafiki yake mwingine kuniita chokora. Mimi mkiniangalia hivi nakaa chokora? Na hata nikikaa chokora nimepata nyumbani, na nyumbani ni boma linaitwa ODM. Na sitauza chama. Mchana Sifuna anamwapisha Oburu Odinga kama party leader. Tena anakimbia katika runinga kuleta confusion kwamba hamtambui kamwe. Hiyo ni vyema kweli? Ni ungwana? Kwa sababu huwezi chukua Biblia uapishe mtu alafu unarudi kusema haumtambui. Alikuwa anampeleka Baba Raila Amolo Odinga State House. Wakaanza kuzungumza maneno ya broad based. Anarudi mchana anasema hatambui, hajui. Kazi ya katibu mkuu ni kuwakilisha, kusemezana na watu kuhusu stand ya chama. Lakini yeye ameanza matusi na kiburi. Ni ndugu yangu na mheshimu, lakini asiponiheshimu, hiyo hiyo heshima pia atakosewa na mtu mwingine. Mbarikiwe sana. Wakirusha tunarusha. Oh. Yule alikuwa hapa. Haya, najifunza kazi. Haya, nimerudi kumleta mtu ambaye ni gwiji wa siasa, ambaye nilikuwa namtizama aking'ang'ana na magwiji wa siasa wengine mpaka nasema nitafika huko lini. Huyo ni gavana wangu wa Busia County, anaitwa Nyongesa Otuoma.
Okay, welcome ladies and gentlemen. Hope you are doing well wherever you are. And if it is a new time to see this video, or you are a new member, I want to tell you that you are most welcome. This is MIKEANN'S reaction, and I'm very happy with you guys. For my returning viewers, may God bless you so much. Please, if you are a new member, I want to tell you that remember to subscribe on this channel. Today's reaction is that in Kisumu things is not well. Watu wanaandamana na wanasema tu ya kwamba no Sifuna, no ODM. It seems like kutolewa kwa Sifuna kwa chama cha ODM Kitasababisha mambo mengi sana kufanyika na kitasababisha siri nyingi sana zilizofichika ziweze kufichuliwa. So tazama tu jinsi Kisumu mambo yameharibika, kisha nitakuja kwa more reaction.
Mheshimiwa Rais, mimi ndio Sifuna.
Mimi ndio Sifuna.
Ongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM.
Hata sisi vile wewe ulikuja ukisema hustler, sisi tunakuja tukiimba tu one term. One term. One term.
Ni wale ambao wanataka kung'oa chama ya ODM na kwenda kuchezea karata ya upinzani kule nje. Hiyo haitawezekana.
Sikutambui tena ndugu yangu, wewe umekuwa mtu tofauti sana.
Najua ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM.
Yaani hii serikali imekuwa mbaya mpaka watu kama Rigathi Gachagua wanaanza kukaa kama watu wazuri.
Lakini nani alisema kuna watu wamechaguliwa wawe wanakaa tu nje ya serikali all the time?
Uninyunyuzie maji. Naanza kusikia harufu ya tear gas kwa mapua.
Sifuna amefanya nini Nairobi? Hata choo inaandikwa Edwin Sifuna ana launch hakuna.
Eyawa.
Iko. Lakini kuongea amesema Wakenya wote, lakini kazi zero. Unataka kazi ama mdomo? So nyinyi tembeni, lakini 2027 nyumbani. Hakuna mwenye bwana kaa watu wote, hakuna mwenye amefail kama Edwin Sifuna.
Eyawa.
Kazi yake ni kuongea tu ya watu wa Jaluo. Jaluo amefanya hii, ODM sijui ni yangu, sijui ni nini. Hapana. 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 Edwin Sifuna amefanya nini? Hata barabara tu yenye zatu Edwin Sifuna na launch sasa hii barabara. Hata mayai, kulaunch mayai. Hakuna leo launch mayai tu. Kazi yake ni kwenda Bondo. Upoda kuangalia kaburi ya Raila. Na kazi hakuna. Sasa wale wanatuambia tufuate mdomo. Tuache kazi tufuate mdomo.
Eyawa.
Wamechukua Sifuna, wametupa ile, wameweka mama ingine amepatiwa karatasi kusoma, akashindwa kusoma. Kwa sababu Sifuna hakukuwa kwa nyumba yake, si ndio? Hata Riggy G alifukuzwa kwa sababu yeye hakukuwa na nyumba. Walichoma nyumba yao wakaingia kwa UDA. Walimfukuza au kumfukuza?
Sisi tunasema no Sifuna. No Sifuna.
Kuanzia leo no Sifuna. No Sifuna. No Sifuna.
Na kama watathubutu kuondoa Sifuna leo hii, tunasema kwamba ni mwisho ya ODM. Ni mwisho wa ODM. Ninaongeza kwamba kama hawa wanafikiri wana umati nyuma yao kwa ODM,
Sisi tuko na wananchi.
Kina Sifuna, kina Osotsi, kina Orengo, kina Amisi, kina Babu Owino, mimi ninawahimiza watangaze kwamba kuna ODM ile ya wananchi na sisi tuko nyuma yao.
No Sifuna. No. Sisi Sifuna ni kijana ambaye tumeelewa kwamba anaweza na anatetea haki za wananchi, ama sio? Si anatetea haki za wananchi? Na tumeona kwamba siku ya leo sisi tumekadhabishwa sana kama wananchi wa Bungoma. Our own son from our own soil. Sifuna who always stand for our rights. Sisi tunasema no Sifuna. No Sifuna. Tuko na.
Viongozi mbalimbali ambao wamekuja siku ya leo kwamba wanaonyesha ishara kwamba sisi tunataka Sifuna wetu ambaye ni kiongozi wetu.
Sisi hatutakubali kama watu wa Bungoma. Tara hii tumesema nataka kusifu Babu Owino na kina Orengo, alafu na kina Osotsi wamesimama na kijana yetu. Tunasema vijana power. Kuanzia leo no Sifuna. No Sifuna. No Sifuna. Kwa maombi yenu Sifuna bado ni senata wa Nairobi, katibu mkuu wa chama cha ODM, kiranja walio wachache katika Senate, na kwa maombi yetu tutasimama pamoja na tuende pamoja. Vijana power.
Yeah. Kwa mambo ya Edwin Sifuna amepikana na ODM. Sasa Oburu alikuwa wapi? Tunasema Bungoma, wamama tuko kangari. Hii ODM ilikuwa haiuzi Bungoma, lakini Sifuna akakuja. ODM ikauzwa Bungoma. Sasa tunasema kama si Sifuna hakuna no ODM.
Okay, hope umeona ni nini hasa kinaendelea mji wa Kisumu. Na Kisumu naweza sema kwamba ni ngome ya ODM na I can say is the roots of ODM party. And I thought that Western ndio kungeweza kuharibika zaidi, lakini cha kushangaza ni kwamba ni Kisumu na Bungoma ndio kumeharibika zaidi. Na ukiangalia hizo miji miwili ni miji mikuu za ngome ya ODM na ni miji ambazo kwa hakika naweza sema ya kwamba zimekuwa na usemi mkubwa sana kwenye chama cha ODM. Nini hasa kilifanyika ndiposa mambo kama haya yaanze kufanyika? Hivi majuzi tumeona ya kwamba chama cha ODM party leader ambaye ni Oburu Odinga aliitisha mkutano kule Mombasa na akaweza kutangaza ya kwamba amemng'atua katika Secretary General, sio mwingine bali ni Edwin Sifuna ambaye ni amekuwa tangia Raila Amolo Odinga amteue kama Secretary General, ambaye amekuwa kwa muda mrefu sana, takriban miaka 7 akiwa tu Secretary General. Na Edwin Sifuna pia ni mbunge wa Nairobi, na yeye pia anaweza sema ya kwamba ni mtu ambaye ana usemi sana, si kwa umri mwingine bali ni kwa vijana, na ndiposa unaona ya kwamba kutolewa kwake kwenye uongozi wa chama cha ODM kwa hakika kimeleta tumbo joto, not only in Kenya, in Luo or in Western region, but I can say that all over the country is shaking, because I remember I told you that ODM is not a small part. ODM is a big part, and ODM ni chama ambacho kwa hakika mizizi zake zilikuwa zishakita kila mahali, na ndiposa unaona ya kwamba walipo tu sema ya kwamba wamemng'atua, naye pia akaita press na akaeleza press kwamba kitu cha kufurahisha, alisema hivi: nafurahia kuwa Raila Amolo Odinga hakukuza mtu muoga, bali alikuza majabali ambao wako tayari kupigana, na hata kama yale yameweza kufanyika, sitorudi nyuma, I will fight until nihakikishe nimeweza kupata kile ambacho natazamia. Na akasema ya kwamba hata kuwa miongoni mwa wale watu ambayo wangeweza kuangusha chama cha ODM. Umeona? So that is the reason why Edwin Sifuna amesimama imara. Na kwa sababu gani asimame hivyo? Anajua ya kwamba nyuma yake ako na Babu Owino ambaye ni mtu powerful. Nyuma yake ako na Winnie Odinga, mtoto na Raila Amolo Odinga. Nyuma yake ako na James Orengo, mtu ambaye kwa hakika huwa hata hafanyi kampeni, yeye kwake ni sure bet kwamba atapita. Na ndiposa unaona jinsi tunazungumza hivi, Kisumu maandamano yapo na wanaimba tu kwamba no Sifuna no ODM. Je, kutolewa kwa Sifuna kwenye chama cha ODM ama kwenye kiti cha Secretary General, je, kita ODM bado itasimama kweli? So nipe jibu kwa comment section mtazamaji. ODM jinsi ametolewa, jinsi saizi yeye si secretary pale, akijitangaza tu ya kwamba ameweza kuacha hicho chama, je, chama cha ODM kitaweza kusimama? Kwa sababu kuna mtu amesema ya kwamba Oburu Odinga alijaribu kuvaa kiatu cha Raila Amolo Odinga, but hicho kiatu ni kikubwa mno, Hakiwezi kikamtosha, hata kama ataongeza kitu chochote mbele, bado hicho kiatu kimtoshi. Ni sawia na mtoto wa miezi ama mtoto wa mwaka mmoja kuvaa kiatu cha babaye. Kwa hakika hata aongeze nini ndani, kitaonesha tu ya kwamba hiki si kiatu cha huyu mtoto. Na ndiposa naweza sema hata vivyo hivyo Oburu Odinga alivaa kiatu ambacho hakijaweza kuweza kumtosha vizuri. And kuna mama fulani mzee zaidi miaka zimeenda, amesema kitu kule Mombasa na nikaona ya kwamba is true by the way. Enzi za Raila Amolo Odinga akiwa, sikuwahi sikia Oburu Odinga maybe anaongea ama anafanya chochote like okay, siasa yani sijawahi. Maybe wewe umesikia, but mimi kusema ukweli sijawahi. So vitakuwa vigumu sana mtu ambaye hajazoea siasa, hajajua siasa inaenda kwa mrengo upi, kisha umuvike mamlaka ya kuwa kiongozi wa siasa ama kiongozi wa chama kikubwa kama ODM. Hapo ni sawa na kumpa mtoto mizigo za kuwa mzazi kwa nyumba. Na ndiposa unaona ya kwamba anaendesha chama visivyo kwa sababu yeye hakuweza kufuata footsteps za Raila Amolo Odinga. Like hii chama ingepewa mtu mwingine kando na yeye. Na ndiposa hata ukiweza kumbuka Raila alipokuwa anawania kiti kule Uingereza hakuweza kumwachia Oburu Odinga chama, bali alimwachia Professor Anyang' Nyong'o ndiye aliyekuwa kama acting leader party. Akaact kidogo na akampa James Orengo pia act kama the leader of that party. So how comes kwamba jinsi aliaga tu na mambo yakafanyika haraka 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 haraka. So in short, sahi as we are talking now, Kisumu mambo yameharibika na mambo yanakataliwa, wamekataa katakata, wanasema tu ya kwamba no Sifuna, no ODM. What is your opinion? Give me your opinion in comment section. Remember to subscribe on this channel. Thank you guys for those who support me each and every time. I want to tell you may God bless you so much. Hivi masiku ambazo zimebaki ni chache tu, tutakuwa in a good position. May God bless you so much. Until we meet again in another reaction. If you are my returning viewers, I want to tell you big up. Continue watching me so that you can get news in our country and out of the country. Nasema kwamba na react East Africa zote lazima tujue, Kenya, Uganda, Tanzania and so on. So thank you my guys, thank you, may God bless you so much. Until we meet again in another video. Remember to subscribe. Thank you. Yours MIKEANN'S Reaction.